Na nasema tunaongela daraja hili. Zamani barabara ilikuwa bado halijatengenezwa. Kipindi cha maji ilikuwa kupita hapa ni shida. Yaani ilikuwa usumbufu sana, watu wamenusurika kwenda na maji.
Nashukuru tu serikali imeangalizia macho hapa. Wana mgonjwa anatakiwa wapitize hata nani pikipiki hapa, maji yakija hawawezi wakapita, mpaka inabidi kuzunguka tena. Hata na huko njia sio nzuri sana, maana kuna ka mto tena kadogo.
Kenyewe sasa ni kakali kuliko haka. Ukikakuta kama maji yako kiunoni, usipokaendea kwa utaratibu na kwenda, lakini kepesi sana maji yake kukatika. Na hako sasa mwaka huu akapitiki.
Baadaye watoto wetu wako wanahangaika kuvuka hapa. Watoto hawa tumezika wanafunzi.
Mto ukijaa tunateseka sana tukiwa tunakuja shule, huwa tunavua kaputula, viatu na soksi, ndo tunapita tunaenda shuleni, na kurudi ni hivyo hivyo tu.
Kipindi cha masika mto unafurika kiasi cha kwamba hasa watoto wadogo kuanzia chekechea, darasa la kwanza, la pili, la tatu wanapata shida.
Sasa afike avue nguo nzuri ya shule, avue aanze kuogelea. Afika hapa maji anaenda, nakuta nguo tu hapa.
Nazidi tu kupongeza kwa kuwa mlitengeneza hili barabara. Itatusaidia kwenye usafiri kwenda hospitali, tunaenda kwa nani kuhemea.
Hii ikipita tu hivi watoto wetu watajidai.
Shukrani za pekee tena ningependa kupeleka kwa TARURA, lakini kwa sababu sasa wamelitupia macho hili daraja, tunawashukuru.